Maonjero Electronic yangu
Tajiri Mafua pia namuona.
Masaka Transporter wamenisupport sana, zangu kuu Alfonsi
Yeah. Shari nyingi sana kwa ndugu yangu Anthony Dugas. Salem Kaleko, popote ulipojiandae kupanda kwenye ring. Abijiti Barua, jiandae.
Ni baada ya kumuona Ibrahim Class akapeni, alafu nimeona ni dharau kubwa sana kwa sababu naletewa mabondia ya kawaida aliyakuwa Ibrahim Class yupo hapa, ndio kiwango changu, natakiwa tupigane. Na cha ajabu ananikimbia kimbia. Anaambiwa ile mechi hataki kurudiana na mimi. Sasa kama fight alishinda kihalali, ilitakiwa akubali kurudiana. Labda sijajua alikutana na nini ndio maana hataki ile mechi na Said Chino.
Ongeza nyota.
Hapana, wakati napigana naye nilikuwa nyota zangu nilizokuwa nazo sasa hivi na mpaka napigana naye nilikuwa na nyota zangu zile zile mpaka sasa hivi ziko vile vile. In short kwamba ni uoga na anakimbia fight. Yeah. Kuna ni kisingizio tu anaogopa fight. Ila mimi namhitaji kwenye ringi.
Chino, haikupangwa wewe kuwa main card usiku huu, imetokea umekuwa, unajivunia kiasi gani? Na pia umepata ushindi, bendera ya Tanzania umeipeperusha.
Sikupangwa niwe main card, main card alikuwa Hassan Mwakinyo, lakini sijajua kuna nini kimetokea. Hassan Mwakinyo hakuweza kuperform hii fight, lakini kwamba mimi nilikuwa ni undercard, kwamba international fight zilikuwa mbili. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo hakutokea kwenye fight, ndio maana mimi nikarecover nikaja kucheza.
Pengine maneno gani ambayo ulikuwa unamwambia pale chini?
Yeah.
Maneno ambayo ulikuwa unamwambia pale chini, unaweza kutuambia kidogo?
Nani Ibrahim Class? Nimemwambia namhitaji kwenye ringi. Kwa nini anaikataa ile mechi? Namhitaji kwenye ringi, mapromota wapo, aweke mzigo, ile mechi iwepo, tupigane.
Tunaendelea kuenjoy. Bauti bado zinaendelea.
Ni bondia mpiganaji.
Bauti bado zinaendelea.
Sio bondia hapa kwamba anaweza akanipa challenge mimi.
Kwa mujibu wa katibu Silas,
Na mimi mara kwanza nilimuonesha mchezo kwamba ngumi zinapigwa vipi, umeona? Yaani sikutaka kumpandisha. Kwa sababu asema tulie na mimi pambano. Shamba masharti kuna watu wapige wawili tu. Ampige Nasibu, ampige hata Juma Choki, ampige mtu yote yani katika wawili. Au ampige Nasibu tu basi. Aje kwangu mimi.
Anasema anashangazwa kwa nini unamkimbia.
Mtu nimempiga namkimbia nini? Yaani kwanza ukiangalia hata box record yake sasa hivi yani ina makosa mengi sana kwa sababu kapigwa mechi karibia tatu, karibia nne juu. Kwa hiyo sasa mnakutana mimi kama vile yani na mimi ndo namfaidisha yeye. Asawazishe box record yake sawa, apige tu watu wawili watatu pale mbele pale wakae, wasibe mapengo yake. Hapo aje kwangu mimi. Mimi nampokea muda wote na sasa hivi zaidi chini nimemwambia. Yaani raundi ya tatu afiki. Afiki anampiga vizuri. Mara kwanza nilimuonesha ngumi zinapigwa vipi tu basi ndio hicho.
Amesema kisingizio chako kwa mara ya kwanza umwambia ongeza nyota, lakini kabla unapambana naye pia nyota alikuwa hana.
Yaani yeye tu muda wote afanye nilichomuelekeza. Hapo aje kwangu mimi.
Asante.
Pambano yake na leo ni kama amekutumia salamu.
Na choko pambano la leo alichocheza, kacheza utumbo kwa sababu bondia yule ilikuwa sawa kufika hata raundi ya tatu. Ni bondia ambaye angempiga hata na mkono mmoja raundi ya kwanza angemaliza pambano fresh kwa mambo ya shukrani. Pamoja.